Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, katika dua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akiziomba akisema, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, e Mola, mimi nakuomba afwa, msamaha na afya. Na neema ya afya katika maisha ya mwanadamu ni neema kubwa sana, mtu atakiwa aitambue neema kama hiyo kabla hajaikosa. Na ndio katika jumla ya wasia Bwana Mtume Muhammad asema, wa afiyataka kabla sakamika, na upatilize afya yako kabla hujapatwa na ugonjwa. Lakini hakikata al-afya, afya ya uhakika ya ukweli ni ipi? Hili ndilo suala ambalo ulama walikuwa wakilieleza. Tumepokea katika maelezo ya Sayyidina al-Habib Umar matana Allahu bihayatihi, akieleza kisa cha Al-Habib Ibrahim katika jumla ya mashekhe zake, Ibrahim bin Zain bin Simet, na ana maradhi mengi maskini yamtakilisha, Mwenyezi Mungu awapate shifa wao na sisi. Akisema ilikuwa akiomba dua kuomba afya, kisha akiuliza wanafunzi wake, je, mwajua hakika ya afya? Asema uhakika wa afya ni mtu awe atakuwa moyo wake umesalimika na kumwingilia Mwenyezi Mungu, al-i'tirad ala Allah. Mtu awe amesalimika moyo wake na kumwingilia Mungu, yani moyo wako uwe salim katika masala ya tauhid, usiwe na ishrak billah, itikadi yako iwe sahihi. Kwa hivyo tafuta afya hiyo uweze ukaitengeza katika moyo wako. Ikiwa waishi hata ukiwa ni mzima watembea na hali ya kuwa moyo wako una matatizo katika suala zima la tauhid, katika suala zima la aqida, basi una maradhi ambayo dawa yake kuipata ni ngumu, ila kwa mtu ambaye ameamua kuwa na tauhid iliyokuwa safi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi ya siri na dhahir. Wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu awapate shifa, maiti zetu Mwenyezi Mungu awarhamu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.